Hello guys, welcome to my YouTube channel. If you are new here, please don't forget to subscribe, like, share na comment. Today I'm bringing you story about money. You know money is everything, right? So I'm bringing story about money. So follow me on this video until the end ili upate kujua kwa nini naleta story kuhusu pesa na hii pesa imefanyaje na kwa nini pesa. Thank you so much wote ambao mmeendelea kusubscribe, kulike na kushare katika video zangu. Nawashukuru sana, nawapenda sana sana sana. Please follow me on this video until the end to see what I'm talking about. Kama nilivyosema, kwa leo nawaletea story au mada ambayo inahusu pesa. Pesa ambazo wewe umefanya kazi mwenyewe, kama yani jasho lako, pesa zako mwenyewe. Watu wengi tumekuwa tunawaamini sana mabosi zetu pale unapofanya kazi. Unamwamini bosi mpaka unapitiliza. Unajua ile unamwamini mpaka unapitiliza. Rafiki zangu, usimwamini bosi ukapitiliza. Sisemi kuwa umchukie ugombane naye, hapana. Lakini inapofika wakati wa kupewa haki yako, please mkumbushe. Kama amekwambia labda nitakupa pesa baada ya siku 2, sasa hivi mimi sijapata mshahara wangu, okay. Kazi ile siku 2 alizokuahidi. Baada ya siku 2 mkumbushe, mwambie bosi wangu uliniambia baada ya siku 2 utanipa pesa, lakini mpaka sasa hujanipa. Vipi? Ili umsikie anasemaje. Lakini wengi wenu hapa naongea na wafanyakazi ambao wanafanya kazi special nchi za Kiarabu, maanake wengi ndio wanapata hizo changamoto. Unamwamini bosi mpaka kupitiliza. Anafika zile siku ambazo alikuahidi, unanyamaza kimya, eti unaogopa pengine labda utaambiwa kitu kibaya au utaambiwa tunakuachisha kazi au tunakusafirisha au tunafanyaje whatever. Unaogopa, unaamua kunyamaza kimya, haki yako inapotea. Please, msiwe mnanyamaza kiasi hicho. Mkumbushe yule bosi ameshindwa kukupa pesa kwa wakati. Ni heri umwambie mtu aliyokufanyia connection ya ile kazi aweze kudili naye ili uweze kupewa haki zako kwa wakati. Kumbuka wewe umeacha nchi yako, umeacha familia yako, hujaenda ili yule mtu mkapatane, mpendane au upendwe au ukae au utafute ukoo au mfanane sura. No, ulienda pale kwa sababu unataka kufanya kazi, upate pesa uweze kutunza familia yako. Lakini unakuta watu wengi anakaa, anajisahau, anajisahau, anamwamini yule bosi, anamwamini, anamwamini, analimbikiza mapesa, analimbikiza. Mwisho wa siku wakati wa kuondoka pesa upewi zote, alafu huna mtu ambaye ataweza kukusaidia pale, kwa sababu kumbuka mmepeana kwa mdomo hizo ahadi zetu. Na hata kama alikuandikisha sehemu au vipi, una ushahidi gani? Huna ushahidi. Kumbuka wewe pale ni mgeni katika ile nchi, wewe ni mgeni. Usimwamini huyo bosi ukapitiliza. Wengi wenu mnapoteza haki zenu kwa ajili ya ule upole. Siku zote mimi nilikuwa nikisema kwenye video zangu, unatakiwa kuwa na namba ya agenti wako, muhimu sana. Huna namba yule agenti wako aliyokutafutia, muulize mtu yote mfanyakazi akupe namba ya agenti wake ambayo itakuwa pengine siku yoyote ikitokea tatizo unaweza ukamlilia shida na akakusaidia, akakusimamia ukapata haki zako. Lakini wengi umekuwa unaondoka, unaenda kazini, unafika huko unapoteza namba za agent, au unaona nampotezea agent, sijui basi nishapata kazi kwa hiyo naachana naye. Unapata matatizo na kuwa huna mtu wa kumlilia, huna mtu wa kumpelekea shida zako, unapoteza haki zako, unakaa muda mrefu, huna mtu ambaye utaweza kumwambia kuwa huyu mtu namdai, huyu mtu hivi. Baada ya hapo mnakaa, mnaanza kulaumu, wewe unajua Waarabu hivi wana. Sisi wenyewe tumekuwa ni changamoto. Usiache yule mtu matatizo yale yaongezeke, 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 yaongezeke. Umeshakaa na yule mtu bosi wako ndani ya miezi 2 3, umeshajua huyu ni changamoto kwenye kulipa pesa. Wewe unaendelea kufanya kazi. Mjulishe yule mtu aliyokuleta mapema kabla mambo hayajawa makubwa, hajakaa wale watu wakakusoma akili. Niwaambieni, bosi anavyokuchukua Kwanza siku za kwanza kwanza, miezi miwili mitatu, mwezi mmoja, kwanza anakusoma akili yako. Akishakuona huyu mtu akili yake inaenda hivi, ndivyo atakavyokupeleka. Sasa akishakuwa tayari anakusoma akili, na wewe msome akili yake. Mwezi wa kwanza umepewa pesa kwa wakati au hujapewa pesa kwa wakati, hifadhi kichwani. Mwezi wa pili changamoto zinaendelea pale pale, stop kazi, mimi sitaki kuendelea kufanya kazi hapa. Unajisemea mwenyewe hapa tayari mimi sitoweza kupamudu hapa, nitafute mtu alionileta, nijue hii changamoto naitatua vipi. Mimi nimeacha familia, itakuwaje pesa nisilipo kwa wakati? Kwa hiyo ndugu zangu, mambo kama haya ni ya muhimu sana. Nimekuwa nikiwakumbusha, huna namba ya agent wako aliokuleta, una mfanyakazi yoyote ambaye unamfahamu, mwambie nipe namba ya agent for emergency, kutokea lolote huyu mtu ataweza kunifanya nini, kunisaidia. Na sidhani kuna ile miezi yako miwili au mmoja utakuwa huna namba ya agent. Haiwezekani, lazima utaweza tu kuipata namba yake. Tafuta namba yake, bwana, hapo ulipoleta pana 1 2 3. Nawapenda sana na wajali, nawakumbusha sana sana sana. Nimekuwa nikiwakumbusha haya mambo kwa sababu naelewa matatizo yake na madhara yake baadaye inakuwa ni nini. Thank you so much for following me. Asante sana kwa kuwa pamoja nami kwenye video zangu zote ambazo nimekuwa nikileta hapa, ambazo zinahusu kazi, zinazohusu fursa mbalimbali. Please endelea kufuatilia YouTube channel yangu, utaona mambo mengi ambayo yanahusu fursa, yanahusu kazi, yanahusu utalii na mambo mbalimbali.